Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Unajua tafsiri ya neno Mutima?
Mtima ni moyo.
Oh, basi umekonga mioyo yetu, umeikamata mioyo yetu.
Ah, kabisa kabisa kabisa.
Kwa nini ulichagua jina hilo ku represent kwenye kazi yako ya sanaa?
Actually mimi Mtima si kwamba ni mtima tu, ni mtima wangu.
Okay.
Yeah. Mimi ni mtu ambaye na roho na moyo, I mean, na moyo mzuri kama anavyojijua, lakini na moyo mzuri
Kweli maskini. Huna tabu na mtu wewe.
na moyo mzuri, lakini sasa changamoto haiwezi ikakosekana.
Sure.
Ya moyo wangu unaumizwa, moyo wangu na lakini Mtima ni jina ambaye naipenda sana.
Bro, pole. Oh.
Okay.
Yeah.
Good. Safi, inapendeza kweli kweli. Tuliambiwa Tony wakati Mutima anatambulishwa alituambia kwamba Mutima anazungumza lugha nne.
Okay.
Kiswahili, Kinyarwanda, French, yes, and English vizuri kabisa.
Kudadadeki.
Yes, kwa hiyo kwa yote ambaye anakuwa anasikiliza alafu anahisi kama vile haelewi vizuri, so Mutima ataweza kuweka kwa Kiingereza kidogo, Kiswahili kidogo, tuweze kuvumiliana.
Yaani kuwa huru Mutima, eh?
Yes.
Kuwa huru. Kuchapa English chapa.
Kuwa huru kabisa.
French tu ndo Pablo yuko mbali.
Yes.
Lakini kwa hapo unaweza ng'ata kidogo kwa sasa hivi naongea na Watanzania.
Yeah. Yeah.
Sasa itabidi niongee Kiswahili kabisa, wasikilize.
So utapiga Swahili. Unazidi kukonga Mutima.
Mutima, utatufanya tuwe na mengi ya kusema.
Yaani. Hakika.
Isa. Ni kawaida kwa watu wanaotokea mataifa ya Rwanda, Burundi, Congo kuzungumza Kifaransa kwa sababu pia ni kama lugha yao ya taifa kama ambavyo sisi Kiswahili na Kiingereza.
Afu umefika kule mzee. Kwa experience unayo ya mambo hayo.
Vizuri kabisa. Ya kutosha sana.
Mimi nakujua bana.
Mutima mimi naye huyu, yani mimi kwao huyu Kigali sijui Kimihurura Gisenyi, ananielewa yeye mwenyewe kwamba ni hapa ndio amefika.
Najua kakaangu. Yaani mimi haya mambo hayo sio
Mimi nina kitu kimoja, watu inawezekana wanazungumza vitu vingi sana. Nataka nikuanzie pale pale nyumbani Rwanda, ambapo wewe ndio umetokea na tuliona juzi wakati tunatambulishwa na taarifa zako zikafika kwamba bana Kings wamepata First Lady, lakini First Lady ni kutoka Rwanda. Unaelewa bwana, watu wakawa bana noma, inakuwa vipi?
Yeah. Sahihi.
Pale Rwanda una dada zako ambao walikuwepo kwenye game kwa muda mrefu sana, watu kama kina Charly na Nina, watu kama kina Butera Knowless, unanielewa bwana, watu kama kina Marina fanya kazi na Harmonize, kina Butera wameshafanya kazi na Ben Pol, unanielewa bwana, Kinyamwezi kabisa.
Si ndio?
Lakini sasa hivi ukitizama game ya Rwanda ukaangalia, huoni wale wadada wakiwa kwenye peak. Unaona watu wengine wanaume kina Bruce Melodie, kina Christopher Muneza, sio kina The Band, kina Meddy na watu wengine. Wewe unajiona kabisa kwamba this time around now unaenda kuwa queen, kuwa to the top pale ukilinganisha na dada zako, si ndio? Hivi vitu vinahitaji management, nimekwambia. Unajiona ukiwa to the top kama ambavyo dada zako waliopita walifanya hiyo kazi, kwamba sasa hivi nao Mutima ndo yuko pale.
Kusema ni kwamba mimi na bahati sana kwa sababu mimi sijawahi kuwaza kama wao, kuwafikiria. Mimi nimewaza zaidi kwa sababu mimi nilikuwa nawaza zaidi.
Okay.
Sijawahi kusema nataka kuwa kama Charly na Nina au Knowless. Mimi nilikuwa nawaza kama, let me say Rihanna. Nilikuwa nataka kuwa msanii ambaye kidogo anasikilizwa East Africa nzima.
Yeah.
Sasa kupata hii bahati kuingia King Music itakuwa rahisi kwangu kufanya kazi zangu zisambae kwa kila sehemu.
Ah, okay.
Sahihi.
Yeah.
Na hapa nyumbani Tanzania umekuwa ukisikiliza muziki wetu. Tuna mabinti wengine ambao wanafanya muziki hapa nyumbani. Yupi ambaye ulikuwa ukimsikiliza zaidi?
Nilikuwa namsikiliza Mbilia Bel.
Mbilia Bel ni Mkongo.
Mbilia Bel.
Ah, no, Saida Karoli.
Saida
Saida
Yeah.
Karoli.
Karoli.
Oh,
Saida Karoli.
Saida Karoli, really?
Yeah, yeah.
Basi noma.
Nini unapenda?
Nilikuwa
Nini unapenda kwake?
Alechambua kama
yeah.
Unapenda nini kwake Saida?
Kwa sababu ana sauti ambayo ni unique, ni sauti ambayo sijawahi kusikiliza sehemu nyingi.
Wow.
Yeah.
Umetisha, umenitajia mtu ambaye sikufikiri kabisa. Hii tafsiri yake ni kwamba unaujua muziki.
Yeah, she's a nice.
Safi sana.
Yeah. Yeah.
Inapendeza kweli kweli.
Mimi napenda Ambayo viko unique. Yeah.
Mpaka hapo umemaliza. Yaani Mutima, yani hapo umemaliza. Kwa kunitajia Saida Karoli tu umemaliza.
Eti noma kabisa. Hivi kila saa mimi nikiwaza najiuliza we amekuja meneja hapa Chiko akawa anatuambia Alikiba alikuona wewe akiwa Canada. Then akaanza kufuatilia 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 akatengeneza mawasiliano na wewe kuja. Najiuliza wewe waga ukikata mwenyewe unahisi ulifanya nini kikamwe impress Alikiba kuona kwamba this is the real talent ambayo inapaswa kuwepo Kings Music Africa. Wewe waga unahisi ulifanya kipi? Sababu yule jamaa naye kumimpress ni kipengele. Mpaka akubali kwamba now you are.
Okay, kitu cha kwanza ni blessing. Ni baraka pia kwa Kiswahili I think. Mungu yupo. Mungu ana mambo mengi sana. Mimi nilikuwa naamini kwamba Mungu atanifanyia kitu ambaye sijawahi kukiona kwenye maisha yangu. Kitu ambaye kimetokea kwa Alikiba, nimeona kama ndio Mungu amefanya. Kwa sababu blessing ikija huwezi kujua itatoka wapi. Lakini kwa uzuri na kitu kizuri ambaye nimeona ni kwamba Mungu amefanya kitu ambaye nilikuwa sijawahi kukifikiria. Kupata Alikiba, actually sijui niseme nini, lakini Mungu yupo, Mungu yupo. Mungu akikupangia kitu ni kwamba amepanga.
Kwa kweli.
Ukiona kitu kimekuja ujue kama ni Mungu amefanya.
Namuelewa sana Mutima.
Kabisa.
Sio swala dogo kwa Kings Music.
Aha.
Sababu mimi najiuliza alifanya yani tokeaje mpaka Alikiba akasema
Kabisa.
Mungu yupo kaka.
Yeah, Mungu yupo.
Kabisa, hizo ni baraka.
Mungu yupo.
Mungu yupo. Basi
Kuna kitu ambacho mimi ningependa kukifahamu kutoka kwa Mutima, na manager alituambia kwamba Alikiba alimuona Mutima wakati yuko kwenye ziara zake za kimuziki na nyingine. So Mutima, kabla ya Kings Music Africa ku approach ama ku approachiwa na Alikiba, wewe ulikuwa una ndoto za kwamba ninaweza kwenda kuishi Tanzania, ninaweza kwenda kufanya muziki wangu Tanzania, naweza nikawa chini ya record label kutokea Tanzania?
Yeah, of course, of course, of course. Kwa sababu Tanzania nilikuwa ni nchi ambayo nilikuwa naipenda kutoka zamani, lakini nilikuwa sijui kama naweza nafanya muziki wangu hapa. Ni kwamba unajua sometimes ukiwa unafikiria vitu Mungu anakuingilia kama anasema kumbe anataka hiki, acha tu nimfanyie bila wewe kujua. Sasa ni kwamba imetokea ghafla kuingia Tanzania.
for how long umekuwepo Kings Music before huja kuwa introduced?
Sasa hivi nadhani ni miaka 4. Miaka 4.
Yes, miaka 4.
Yeah.
Unasota tu pale. Unakuja tu studio na una record.
Ilikuwa si rahisi kwa kweli.
Bwana mmecheka sana.
Unakaa nyumbani, okay. Anakuja na rekodi, anaendelea na shule nyingine. Familia umeiacha, umeacha Rwanda. Sawa. Kwa binti kama wewe nyumbani lazima watu wana matarajio na mategemeo. Umekaa Tanzania hapa, unakuja hujatoka bado, unarekodi, unaenda nyumbani. Nilikuwa nataka nifahamu ile nafasi yako ya kusaidia ama ya kuchangia mchango wako kwenye familia ilikuwa ni vipi? Like Kings walikuwa wanakulipa wakati wewe uko hapa unaendelea na mambo yao, ama ilikuwa ni vipi? Yaani kuna kauli gani ambayo ulikuwa unatumia nyumbani kuambia kwamba jamani, mimi niko mtee, sina hela saa hizi, au kuna vitu gani vinaendelea?
Kitu ambayo naweza ngaongezea ni kwamba Kings gisi ilivyoni treat kabla ya kutoka, ndio maana niling'ang'ania kubaki, kwa sababu ya mimi king'ang'anizi kabisa, kwa sababu huwezi kuna gisi nilikuwa nakata tamaa, nasema hivi kweli miaka 4 sijatoka, lakini moyo mwingine nasema wanakupa hela, wanakulisha, wanakulipia kodi, kila kitu ukitaka wanakupa. Sasa nitaenda wapi? Niende tena pale Rwanda ni struggle tena mwenyewe ambaye tayari nina management huko. Acha tu niendelee. Of course nilikuwa naweka na maombi nini, unajua ilikuwa si rahisi mwenyewe tu, bila rafiki, bila wazazi pia, nilikuwa najisikia mwenyewe kabisa.
Oh yeah.
Yeah.
Tunafurahi sana kuzungumza naye Mutima. Leo ikiwa kwa mara ya kwanza tuna kutambua rasmi kama msanii kutoka pale Kings Music Africa. Mapenzi yameonekana, watu wamekufurahia na umeleta muziki ambao unahusu mapenzi vile vile. Bila shaka Umepitia kwenye mapenzi, kwa maana ya kwamba umehusika.
Yeah.
Inawezekana sasa hivi upo ama umepumzika kidogo au ndo unaendelea kung'ang'ana. Lakini hebu niambie kitu gani ambacho uliwahi kukifanya katika mapenzi, ulikifanya kwa sababu tu ya mapenzi, lakini sasa hivi ukikumbuka unasema niliwezaje kufanya ile kitu? Inawezekana ulifanya wakati huo kwa sababu ulikuwa mapenzi yamekujaa, unapenda mno, unapenda sana, lakini ukikaa ukigeuka nyuma ama ukikumbuka, wewe mwenyewe unashangaa uliweza vipi kufanya.
Mi kitu ambaye najua nakifanya tena nitaendelea kukifanya sijui ni kung'ang'ania mtu. Mi ni mtu sipige story au nidanganye au nifanye nini. Ni kitu ambaye kiko ndani mwangu. Mi ni king'ang'anizi kabisa paka my boyfriend, or let me say maybe my ex. Ni kitu ambaye anajua kwangu hiki kitu. Nadhani ni kitu ambaye kinawagusa watu wengi kwenye nani. Mtu ukimng'ang'ania mtu naye kidogo anajiuliza, hivi kweli kwa nini huyu mtu ananing'ang'ania sana? Si kitu kibaya kung'ang'ania mtu. Watu wanaona kama ndio unamng'ang'ania hakupendi, lakini uking'ang'ania mtu ambaye unampenda inakurahisishia maisha yako, kwa sababu unatoa kitu chako ambaye kiko moyoni mwako, unakitoa bila kujiweka mimi yule siwezi kumuonesha kama nampenda. Muoneshe, kwa sababu kama hutamuonesha utajua mwenyewe, zile feelings zitakuwa ndani ndani. Bora tung'ang'anie mtu umuoneshe, kama hataki asitaki unamuonesha, as long as umetoa kitu chako ambayo unataka kumuonesha.
Kwa hiyo nyie wanawake mtung'ang'anie sana sisi.
Kweli tutang'ang'ania.
Safi.
Kuna mambo anaitwa Pasha Madini amesema Mutimma ana sauti ya kutuma na ya kutolea.
Yaani mbaya hiyo.
Ah, mbaya sana.
Ni bwana, usiache hivi hivi, ni mbaya.
Sura nikaondoka naye.
Aondoka naye.
Mutimma ana sauti ya kutuma na ya kutolea. So nataka nipate feelings ambazo mlikuwa mna wakati wa kuandika King'ang'anizi. Ni ulikuwa uko kwenye mapenzi mengi sana, kwenye heartbreak, ama katika feelings tu mimi bana leo nimesikia kuandika mstari huu na vitu vingine kama hivyo. Na ilichukua muda gani kupata package nzima ya King'ang'anizi, kurekodi na ikawa ndo fine tu tukaambiwa kwamba okay, hii inaweza ikawa ni ngoma yako ya kwanza kwanza?
Sasa mi na tabia ya kuandika nyimbo kwa muda fulani, lakini sana sana nyimbo ambayo naziandika ni true story. King'ang'anizi ilitokea kwa mtu ambaye nilikuwa namng'ang'ania kweli. Nadhani hata sasa hivi namng'ang'ania. Yeah, mpaka sasa hivi namng'ang'ania. Sasa hizo feelings ambayo nilikuwa nazo kwake ndio nimezitoa kwa nyimbo. Yeah.
Ukishapata mtu ambaye anaweza kukuangania, tafsiri yake pia anakufanyia mazuri, si mtu ambaye anakuumiza umiza na kukutesa nafsi.
Yeah, true.
Ni vile tunawezekana wewe ndio msumbufu.
Kweli.
Kwa hiyo sasa unajikuta sasa unang'ang'ania sehemu salama kwako.
Yeah.
Huyu mtu ana mambo mazuri kwako, hana mabaya. Mimi ndo ninavyoamini.
Kwa nini wewe uache utundu?
Niko sahihi?
Wakati unaweza ukaning'ang'ania
What?
Kwa sababu huwezi kuling'ang'ania jitu ambalo
hapo.
What sasa, okay, anaweza kama Mutimma ndo mwenye matatizo kwamba yeye ndo anasumbua
Yeah, kweli.
yaani mtundu mtundu.
huyo mkaka, ehe. Na kwa nini sasa anamng'ang'ania kaka wakati akijua kwamba yeye ni mtundu?
Sasa ndo anapenda, alafu
Kwa nini aache utundu kama anampenda? Why?
swali zuri.
Kwa nini uache kwa stubbornness kama kweli unampenda afu unamng'ang'ania?
No, actually siwezi kumfanyia kitu kibaya kwa mtu ambaye namng'ang'ania. Lazima nifanye kitu kizuri aone huo ung'ang'anizi unamaanisha kitu.
Yeah. Okay.
Nakuelewa sana Mutimma. Tuna wasanii wengi wa kike kwenye industry ya Bongo Flava na wanafanya kweli kweli, wana mashabiki wengi sana. Wameshaenda mbali, wamesha release ma album na nini. Unafahamu hilo? Unawafahamu? Unawajua kwa maana ya unawasikiliza, unawafuatilia, na umejipanga vipi kuingia kwenye ushindani huo?
Mimi kwa neno langu ni kwamba mi napenda kutoa vitu vizuri, vitu ambaye kila mtu anaweza akasikia bila hata kusema mi acha nishindane na huyu na huyu. Of course watatushindanisha, lakini kwangu mimi nataka kutoa vitu vizuri, vitu ambaye kila mtu akisikiliza nasema huyu mtu hataki kushindana, anataka kutoa vitu ambavyo vitasaidia.
Yeah.
Mimi na swali
I like that.
Kabla hapo Traveler, mimi nataka nibaki hapa hapa.
I like
Of course watu watawashindanisha huyu na huyu, huyu na huyu. So unajiona ukipenda hiyo, unajiona ukienjoy kushindanishwa na watu, unajiona ukiwa utapenda kujiona kama ukiwa on top pale peak kabisa, alafu watu wanakuongelea kwamba huyu na huyu, huyu na huyu, Mutimma na fulani, Mutimma na fulani. Unajiona ukienjoy hayo mazingira katika muziki wako?
Yeah, hayo mazingira lazima ni enjoy kwa sababu, lakini asiwe mabaya. Asiwe mabaya, of course nitaumia, lakini sasa ndo dunia. Itabidi nipokee vitu vizuri, nipokee vitu vibaya. Vyote viko kwangu. Yeah, nitapokea.
Manager ana kazi rahisi sana.
Manager na kazi rahisi.
Sana.
What
Msanii vipaji maalum.
I know kwa watu kwa Wanyarwanda ni watu ambao temper zao ziko too fast. Yani bwana vipi, kuumia ni kugusa. Game yetu ya Bongo ina kitu changamoto. Kwenye mitandao ndo tunakuendesha kila jambo sasa hivi, na generation hii ulimwengu umekuwa kwenye digital zaidi. Ukitizama Instagram unakutana na mtu ambaye hakujui kwanza, umjui, yuko zake ndani ndani kule, lakini atakupa comment ambayo wewe kichwa chako ukifikiria mara mbili mbili kama kinayumba hivi. Ni vipi wewe binafsi kwa nafsi yako na moyo wako unajifunza kuweza kuhandle hizo temper za mitandao na comments mbalimbali ambazo kwako zinaweza kuwa Dar es Salaam, zinaweza kuwa harsh kwa namna moja ama nyingine, lakini ni vipi Kings Music wameweza kukutrain wewe kuweza kuhakikisha unaweza kuhandle hizo tempers na vitu vyote ambavyo vinaweza kuendelea kwenye game? Ni kama ambavyo unaona vitu vikitokea, wasanii wakati mwingine mtu ana mind kweli kweli, wewe unaniambiaje vipi? Wewe unawezaje kuhandle hiyo kitu?
Kitu ambayo nitafanya ni kwamba si kila comment ambayo nitaisoma. Of course management itakuwa inanisaidia iseme hapa kuna mtu amesema hiki kitu kinaweza kikujenga. Lakini ukitaka kuacha hivyo vitu sijui vya comment, bora ufanye kitu, ufanye namna yoyote kitu kizuri upate hizo comment tu. I think ndio kitu ambayo nitafanya, nifanye kwa kila nguvu zangu zote, nifanye kitu kizuri nipate hizo comment nzuri.
Yani
Lakini pia management itanisaidia kwa comment fulani.
exactly. Yeah, namuelewa Mutimma anachojaribu kusema ni kwamba atajitahidi kufanya mazuri ili hata comments zikija zije nzuri vile vile, lakini bahati mbaya ukifanya zuri tutakusema na ukifanya baya tutakusema. Kwa hivyo lazima hiyo pia ikae kwenye mutima wako, ujiandae kwa hilo kulingana na aina ya game yetu.
Nishajiandaa tayari na hizo jua yao.
Sawa.